Kuna tukio lingine ambalo limetokea na ni Arusha, ambalo linamhusu mwanafunzi mwenye umri wa miaka 12 ambaye amefariki dunia baada ya kujinyonga na kamba kwa madai ya kukataa kwenda shule. Na kwa mujibu wa taarifa za awali ambazo zimetolewa na jeshi la polisi, zimedai kwamba chanzo kilichopelekea kifo cha mwanafunzi huyo ni pamoja na yeye kulazimishwa kwenda shule na wazazi wake na yeye mwenyewe kuamua kukataa, ndipo ambapo imeleta hiyo sababu ambayo imepelekea kifo chake.
Ndugu wanahabari, mbele yetu tuna tukio la kusikitisha lililoleta majonzi makubwa katika mkoa wetu, katika familia na kwa ndugu na jamaa. Ni kwamba mnamo tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2019 majira ya saa 11:30 za jioni katika maeneo ya mtaa wa FFU kata ya Muriet halmashauri ya jiji la Arusha, mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi ya Osanyui aitwaye Elibariki Lekine mwenye umri wa miaka 12 mkazi wa Muriet alikutwa amefariki dunia baada ya kujinyonga kwa kutumia kamba ya katani. Marehemu alikutwa kwenye nyumba ambayo ujenzi wake ulikuwa bado unaendelea na nyumba hiyo inamilikiwa na Bwana Emmanuel Thomas. Aidha, mwili huo ulikutwa unaning'inia juu ambapo kamba iliyotumika ilikuwa imefungwa kwenye mbao ya jukwaa linalotumika na mafundi ujenzi kwa ajili ya kusimamia. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linaendelea kufanya upelelezi juu ya tukio hili ili kuweza kujua chanzo halisi cha tukio hilo, na mpaka sasa hivi mwili wa marehemu umehifadhiwa. Hayo magumu yaliyoleta majonzi na masikitiko makubwa kwa Wanaarusha wote, kwa ndugu jamaa na marafiki. Kulikuwa kuna ugomvi kati ya marehemu na baba yake mzazi, na ugomvi huu ulikuwa unatokana na marehemu kutotaka kwenda shule. Na maana kwamba marehemu alikuwa ni mtoro sugu, hakuwa anapenda kwenda shule. Kwa hiyo baba yake akawa anapambana naye, na mimi nimpongeze baba yake kwa kuhakikisha kwamba mtoto anakwenda shule. Na mwezi mmoja au miwili iliyopita alijaribu kumpeleka kwa ndugu zake ambao ni wakali kidogo. Unajua katika familia kuna wengine wanajua kubana hivi kama mimi ninavyojua kubana. Lakini pamoja na juhudi hizo ikashindikana, mtoto akawa bado hataki kwenda shule. Kwa hiyo akaamua kurudi. Baada ya kurudi, mzazi akamwambia wembe ni ule ule, lazima aende shule. Nadhani ndipo mtoto baada ya kuona imebanwa kila kona, kila pembe, akaamua kutoa uhai wake.